Fuadi Abdallah ni katibu wa tawi la CCM Kikwajuni Bondeni. Kwa mujibu wa katiba na sheria ya Chama cha Mapinduzi, kama sisi ni matawi, tawi langu la Kikwajuni Bondeni tunalaani na tunapinga vikali tamko la aliyekuwa katibu wa CCM itikadi na uenezi wilaya ya Mjini, ambaye sasa hivi yuko makao makuu, ni mzee wa chama. Tunapinga kwa kauli zake alizomtukana rais, kalizalilisha Chama cha Mapinduzi, kamzalilisha naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Magodi, na vile vile kamzalilisha Chama cha Mapinduzi pamoja wilaya, mkoa hadi jimbo. Kwa hiyo tunaomba kama sisi ni matawi na wana CCM, tunaomba wilaya, mkoa hadi taifa, kwa matamko ambayo walioyatoa ni moja kwa moja kwa sheria za Chama cha Mapinduzi, tunaomba huyu mtu kishajifukuzisha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kumtukana rais ni sawa sawa na kumtukana na kujitukana yeye mwenyewe pamoja na mkewe. Kwa maana hiyo tunaomba ichukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria na katiba. Vikao vya kamati ya maadili vikae kuanzia tawi, jimbo, tawi lake ambalo analoishi, jimbo ambalo analoishi, wilaya hadi mkoa, ili tuweze kufikia mwelekeo uliokuwa mzuri. Kwa maelezo haya nasema kidumu Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Ramadhani Mzee Hamis, kwa jina jingine Nyawange, ni mwenyekiti wa wadi ya Mnazi Mmoja Kikwajuni. Nalani vikali sana kwa matamshi alotoa ndugu Baraka kwa kumkashifu rais wetu na kutoa maneno ya kashfa. Viongozi wa juu wa kuanzia mwenyekiti wa mkoa, wilaya hadi tawi na wadi achukuliwe hatua ya nidhamu kwa matamshi yake aliyotoa.
Kwa jina naitwa Ismail Malik Mohamed, ni mwenezi wa jimbo la Kikwajuni. Kama jimbo sisi tulivyoipata hii clips na tulivyoisikia imetusikitisha sana. Mwanzo alikuwa kiongozi wa wilaya ya mjini mwenezi, na baadaye kuondoka kwenye uongozi kuwa mwanachama wa kawaida. Haipendezi, haipendezi kwa mtu kama yeye, mwanzo alikuwa kiongozi, leo kumkashifu rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Kwa hiyo sisi kama jimbo, kwanza tunaomba wilaya, mkoa pamoja na taifa hili walichukulie liwe kubwa, aondoshwe ndani ya chama. Maneno aliyosema Baraka Shamte kwa kweli ni kumkashifu rais wetu wa Zanzibar, jinsi anavyojitahidi rais wa Zanzibar kuweka amani ndani ya nchi hii, kupita kila sehemu walipo wananchi kutafuta suluhu. Rais wetu wa Zanzibar ni rais ambaye sasa hivi anapita chini mpaka kufika kwa watu. Leo unakwenda kumkashifu rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tunaomba, tunaomba tena tunaomba sana, huyu mtu hatumtaki kwenye chama, aondoshwe kwenye chama. Walikuwepo wingi kama hawa kina Nasoro Moyo na wengine na wengine, lakini huyu sasa amefurutu ada. Sisi kama jimbo tunaomba achukuliwe hatua na aondoshwe ndani ya chama chetu, hatumtaki. Hizi salamu tunaomba sifike mpaka taifa, hatumtaki kwa kumkashifu rais wetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Jina naitwa Huda Saidi Mohamed, natokea tawi la Vuga, ni katibu wazazi. Kama mimi ni mzazi, Uchungu wa mwana ujua mzazi. Kwa hiyo na mimi napinga maneno aliyosema huyu mwanachama Baraka Shamte kumtukana rais wetu. Sisi hatuko pamoja naye na tunakanusha maneno kama haya. Hatukupendezewa kabisa, tunalani kabisa vikali. Kama waliokoka wakatukana wengine na wakatoka, na yeye anaonesha hawezi tena kukaa kwenye chama, na si mwenzetu, tunamkanusha kabisa, hatuna haja naye kabisa.